Pongeza mama wa binti ambaye kwa jina maarufu anaitwa Msanii, ambayo si ningependa kutaja jina lake. Amenifanya niamini bado kuna wanawake. Mimi nilikuwa najua kuna wasichana tu, kumbe kuna wanawake. Nina kila sababu ya kumpongeza mama huyu kwa kumweleza wazi kijana wake au binti yake kwa kutokuwa na nidhamu au kwa kutaka kumdhalilisha. Ameonyesha si kwa mwanaye tu. Meseji ile au taarifa ile inawahusu watoto wote ambao hawajitambui, hawathamini, hawawaheshimu wazazi wao. Wakitizama maneno aliyozungumza mama yule, kwa mtu mwenye ufahamu madhubuti, lazima atafarijika na atamuunga mkono. Lazima mtoto ajue nafasi yake, lazima mzazi ajue nafasi yake. Nimshukuru sana mama huyu kwa umakini aliouonesha, kulinda heshima yake alivyoonyesha. Ni jambo la kuungwa mkono, na wazazi wote wanaojitambua hawakubali kuburuzwa na watoto au kuvunjiwa heshima na watoto. Waongoza watoto wao, wakosoa hadharani. Si kumkosoa mwanaye tu, ni kuwakosoa watoto wengi wa Kiafrika au walikuwa ndani ya bara la Afrika wenye mtazamo wa hovyo usiokuwa na heshima kwa wazazi wao. Baada ya kumpongeza mama huyu, niendelee na kawaida yangu na desturi yangu. Hupenda kuzungumza machache kila ninapopata fursa. Leo nimepata fursa, muda sio rafiki, lakini watu hupenda kudumisha mila yao, utaratibu wao na asili yao. Ni vizuri kabisa ukazoea kuepuka kuacha tamaduni zako na utaratibu wako. Utaratibu wetu kila tunapopata fursa lazima tuongee machache tunaamini yanakwenda kuwa faraja na matumaini mapya kwa ndugu zetu waliokuwa ndani ya taifa letu na ndugu zetu waliokuwa nje ya taifa letu na waliokuwa mbali ya bara letu. Wananufaika, wanafurahika kwa kile ambacho tunachokiongea. Na tunajuaje kuwa wananufaika? Ni kuonekana kila kukicha tunapata wageni wapya wanaendelea kuja, kwa maana ya kutueleza tulipofika na changamoto tuliokutana nayo. Hili ni jambo ambalo sisi ni muhimu sana ambalo tunakutana nalo. Ni vizuri zaidi tukaliheshimu hilo, ni vizuri zaidi tukalithamini hilo. Ndio maana kila kukicha tunaendelea kusema tunayoyajua, kuyathibitisha tunayoyafanya, kuelimisha ndugu zetu waliokuwa ndani ya taifa letu na nje ya taifa letu. Ibaki maamuzi ya mtu binafsi kuona njia bora ni ipi, achukue utaratibu husika ili aweze kufikia katika lengo. Leo ni siku ambayo nimependa kuzungumza au kutambulisha ambacho kitu tutakuwa tunaendelea kukizungumzia, kukielezea. Tuna dawa mbili tu, tuna dawa moja tu ni 4A9. Tuna kirutubisho kinachotambulika kama Charmin T, tuna kirutubisho kinachotambulika kama 4A5. Tulivyoona umuhimu wa 4A5, tuliona hatuwezi kuiweka hadharani bila kujua usalama wake. Kwa hiyo ni vyema tumefanya hivyo na tuko hivyo, na ni desturi yetu kuwa hivyo ili kujiweka salama zaidi. Kwa hiyo tumepunguza vitu kadhaa kwenye 4A5 kuwa ni suluhisho la changamoto ya sukari. Sina shaka hata kidogo, kuna watu wanaamini kuwa ukiwa na sukari huwezi kupata mafanikio, kwa maana huwezi kuondokana na sukari. Wanaamini hivyo kwa sababu nyingi tu. Sababu ya kwanza ni kuambiwa na wahusika au wakufunzi wao. Sababu ya pili ni kufanya taratibu za kutafuta dawa bila mafanikio. Sababu ya tatu ni kuendelea kuamini walioambiwa, wakaamini kuwa hakuna suluhisho. Hatuna haja ya kuyapinga hayo au kuyabeza hayo. Tuliokuwa muhimu kwetu ni kuthibitisha tunachofanya kwenye jamii husika.
Kirutubisho hichi kitatambulika kwa jina la T4A. T inaashiria T.R.Msigwa, 4 inaashiria 4A9 kwa sababu lazima upewe na 4A9 kwa sababu 4A9 ndiyo msingi imara, ni ndiyo dawa yenye uwezo wa kuimarisha mfumo wa kinga katika mwili wa mwanadamu, kwa sababu hata mwenye sukari hupungukiwa na kinga katika mwili wake, na kinga ndio kitu muhimu sana. Magonjwa yote yanayoshamiri katika mwili wa mwanadamu ni kwa sababu kinga siyo rafiki. Kinga zikiwa rafiki, mwili utaimarika na kila kitu kinakwenda sawa. Ndiyo maana tulicheza na akili za watu wenye mamlaka husika. Tulijua tukiwaambia 4A9 ni suluhisho kwa VVU itakuwa ngumu kuitambua, itakuwa ngumu kuipitisha, lakini tuliwapa neno dogo tu ambalo falsafa yake au msingi wake ni kutatua changamoto kubwa sana katika mwili wa mwanadamu. Ndio maana tukasema inaimarisha mfumo wa kinga au inaongeza kinga. Ni bazazi peke yake asiyoelewa hilo na asiyoelewa jambo hilo, tuna kila sababu ya kumwita bazazi. Hatuna haja ya kumbeza, usifikiri hivyo. Ni lazima tumweleze hivyo ili ashtuke, aweze kuchukua hatua ya kufahamu faida ya 4A9. Ndiyo maana wanaokuja kwetu wanaongoza kusema tumepata mafanikio kwa asilimia kubwa. Ni mmoja au wawili katika watu zaidi ya 100 anaweza akaweka alama ya kujiuliza, na tukikaa naye mezani ujiona anakosa la kusema kutokana na kile tulichomfanyia. Inaweza ikawa ni mahaba yake tu kutokubali ukweli, lakini kamwe ukweli haufichiki, ukweli uko wazi kabisa. Nalo hili tumekuwa tukilifanya. Kwa hiyo tumeweka A4 pale kuashiria kuwa mtumiaji wa kirutubisho hichi lazima atumie 4A9. Ndiyo suluhisho la kusaidia kuondoa magonjwa nyemelezi, lakini kuimarisha, kwa maana kuongeza protini zilizokuwa zimepotea. Na ziita protini si kwa maana hiyo. Unaonisikiliza lazima uelewe, napenda kuongea sana kinyume. Usiendi kusema Msigwa anasema protini ukaona unamkosoa au la. Hapana, ukifikiri hivyo unafikiri makosa. Kwa hiyo tunakwenda kurudisha kilichofanya kongosho lipoteze uasilia wake, na hii ndio dawa. Na eleweni, katika kutibu sukari kuna njia tatu. Kila mmoja huchagua njia bora na yeye inafaa. Mmoja amechagua njia ya kimagharibi kuondoa sukari kwenye damu. Huku sio kutibu sukari, huku ni kuimarisha mfumo wa uzalishaji wa dawa zinaondoa sukari katika damu, ili mtu awe muumini awe mteja wa kutumia dawa hiyo katika maisha yake yote. Hii ni biashara, huku sio kutibu sukari. Ndio maana wakatengeneza sukari yake maalum. Ili upate ladha lazima uwe na sukari maalum kwa mtu mwenye ugonjwa wa kisukari. Huku sio kumsaidia, ni kuendelea kumliwaza huku unamkamua taratibu taratibu. Hilo ni jambo moja. Lakini jambo la pili la kutibu sukari ni kuondoa magonjwa yote yaliyosababishwa na kwa sababu wewe tu una ugonjwa wa kisukari. Unapokuwa na kisukari, si ajabu ukasumbuliwa na ganzi, si ajabu ukasumbuliwa na kukosa nguvu za miguu au nguvu za mwili au kupungua uzito. Si ajabu mate yakawa nakauka, si ajabu ukawa unakunywa maji kila mara, si ajabu mambo haya ukiwa na sukari. Si ajabu ukakosa nguvu za familia, si ajabu kwa sababu unasumbuliwa na tatizo la ugonjwa wa kisukari, kwa maana kongosho alifanyi kazi yake kwa ufanisi, kwa maana yake ile insulin ilikuwa inafanya kazi pale imekuwa hafifu. Tulichojifunza ni namna gani tunalikamilisha kile ambacho tunaamini kikikamilika uzima wa kongosho utakuwa madhubuti. Maana yake kiwango cha sukari kwenye damu kitaondoka, madhara yanayojitokeza kwa sababu damu imeingiliwa na sukari itaondoka, itabaki kuwa salama.
Nilikuwa naipeleka taratibu jambo hili mpaka lifikie sehemu likiwa liko vizuri, ndio niliseme. Tulikuwa tunawasaidia watu wenye sukari na wanapata afadhali nzuri. Nimekwenda Chita, nimekutana na rafiki yangu sasa hivi amekuwa marehemu, alikuwa na kilo 90 zikashuka mpaka 50 na kitu, lakini 4A9 ndio ilimfanya kilo zake zirudi. Ukienda kwenye YouTube utaona nimetoka nikaenda kumtembelea Chita kujua hali yake, na ni desturi yangu wakati hufanya ziara maalum tena kwa gharama zangu kutembelea mikoa tofauti tofauti, kuwaona wagonjwa, kusikiliza changamoto zao, shida zao na kila kitu chao, ili tuone tumekosea wapi, wapi tunastahiki kufanya kitu gani kinachotakiwa kuendelea katika safari yetu ya maisha. Kwa hiyo nathubutu kusema bila uoga, bila hofu kuwa tatizo la sukari katika kliniki yetu inayotambulika kwa jina la 4A9 Africa Trust itakuwa tena si changamoto, itakuwa tumeliweza kulitatua pasipo shaka yoyote ile. Hatukukatazi unaosema hakuna dawa, hatukukatazi. Hata kwenye VVU watu wengi walikuwa wanaropoka kuwa dawa haipo. Wengine walikuwa wanasema kwa sababu ya mamlaka zao, wengine walikuwa wanasema kwa sababu ya nguvu ya vibaraka zao, wengine walikuwa wanasema kwa sababu ya kutegemea misaada kutoka kwa watu, lakini tumewadhihirishia kwa vielelezo. Hata mtu mmoja aliyekuja leo asubuhi kunitembelea, nikamwambia tukutane katika majira saa 7, mkewe amepona na ameenda kwa wataalamu wengi sana. Tumemtibu mwezi mmoja takriban na wiki moja, tumeweza kuondoa amelia kwa furaha mbele ya mume wake kuondokana na changamoto aliyokuwa nayo. Ni vizuri zaidi niwapongeze wale wanaowapa ushirikiano watu wao wa karibu au wapenzi wao au wake zao au waume zao, kutokana na kutatua changamoto zinazowakabili, si kuwakimbia, kushirikiana nao kwa umakini, kuendelea kuwafariji na kuambia safari ya maisha lazima iendelee na lazima waendelee kupambana na kile kilichoingia ndani ya safari ya maisha yao. A, ni kama desturi yangu, napenda kumthamini sana mama yangu, napenda kumkumbuka sana mama yangu, ndiyo maana nimeweka herufi ile. Nisisahau kila ninachokifanya, nina wajibu wa kumshukuru na kumwombea kwa sababu hatuko naye, lakini lazima nimkumbuke, lazima nimwombee kutokana na jitihada alizozifanya T.R.Msigwa kuwa leo hivi. Wanapenda kuwatania rafiki zangu kwa jitihada za mama Kabibi kunikosha kwenye beseni leupe, ndio Msigwa leo yuko hapa na yuko hivi. Usifikiri ni rahisi mtu kuwa hivi kama nilivyo mimi. Hapana, ni maandalizi mazuri, utiifu mzuri ndio umefanya niko hapa nilipo leo, na nimekuwa ni matumaini na ni tegemeo la watu wengi, na wanapata furaha na matumaini mapya kutokana na kile ambacho msingi wake ni malezi mema kutoka kwa mama yangu. Ndio maana nimeweka logo yetu itakuwa ile ile, chini pale zitakuwa alama zile zile zetu ni 444, lakini jina litakuwa linatambulika T4A. Hii ndio itakuwa jina la suluhisho la sukari, kwa sababu itakuwa T4A, suluhisho au ufumbuzi wa tatizo la sukari. Kwa ni vyema muda mchache kutoka sasa, siku kadhaa mbele ya mwezi huu ambao tunakwenda kuingia, nitaishika, nitaitambulisha rasmi na tutajitahidi kuisafirisha katika taifa la ndugu zetu wanaoishi katika taifa la Omani na mataifa mengi ya Ghuba, kwa sababu na mataifa mengine ambayo watu wengi sana wanasumbuliwa sana na tatizo la ugonjwa wa kisukari. Kwa hiyo nimeona leo isipite bila kusema machache, kwa sababu ni desturi yetu, ni utaratibu wetu, ni muhimu kwetu kuelimisha ndugu zetu, kuwakumbusha ndugu zetu wanaoishi kwenye changamoto nyingi, wanapita kwenye changamoto nyingi, ili waweze kufikia katika lengo ambalo sisi tunakusudia. Na lengo tunalokusudia sisi ni afya za ndugu zetu ziimarike. Afya zikiimarika, maana yake anaweza akajisaidia yeye, anaweza akasaidia familia yake, anaweza akalisaidia taifa lake. Anapokosa kuimarika yeye, maana yake atashindwa kujisaidia yeye, atashindwa kuisaidia familia yake, Atashindwa kutoa mchango wake ndani ya taifa lake, na hii ni hasara kubwa. Watu ni moja ya nguvu kazi ya taifa husika. Ukiona kiongozi wa taifa husika hatumii wingi wa watu wake kuimarisha taifa lake, bado kiongozi huyo wa taifa hilo bado hajaelewa maana halisi ya uongozi. Uongozi ni kutumia watu wako kuwatengenezea mazingira rafiki, watumie mazingira hayo ili kujinasua wao na kuinasua taifa lao. Ni wavivu wa kufikiri wanaodhani kila kitu watapewa na kiongozi wa taifa lao. Ukiwa na watu wao wengi, ujue bado hujawaandaa vizuri, watakuja kukusumbua baadaye kwa sababu umeshindwa kuwaandaa vizuri. Na ni ukweli zaidi ukamwambia ukweli akawa anajua na anakuwa na ukweli huo, kuliko ukamwacha muda baadaye ukimwambia ukweli inaweza ikawa ngumu kuuelewa, kwa sababu anajua amepoteza muda kwa kutegemea kitu ambacho alikuwa akifahamu. Utapomfahamisha anaweza kutumia hasira hiyo kwa kushindwa kujitambua, akawa ni kikwazo kwako na ukashindwa kwenda vizuri zaidi, kwa sababu tu umeshindwa kumwandaa vyema kuwa wajibu wake yeye ni kuonesha anasaidiaje taifa lake ili lipige hatua zaidi. Hilo ni jambo muhimu sana katika mataifa ya Afrika. Watu wengi wanalia Afrika hawana kazi. Kazi anakupa nani? Kwa misingi ipi? Wajibu wa baba yako atekeleze wajibu wake kwako, lakini si sababu ya wewe kushindwa kutekeleza wajibu wako kwa mzazi wako kama ameshindwa kulifanya hilo. Usichukui muda mwingi wa kulaumu, muda mwingi wa kubeza. Jiulize nafasi yako ni ipi, umefanya nini katika taifa lako husika. Ndiyo maana niko kama mfano T.R.Msigwa ni kijana ambaye nimeasisi jambo, nimelifanya kwa muda mrefu, sikutegemea msaada kutoka kwa yoyote ndani ya taifa langu na nje ya taifa langu. Nguvu zangu zote nilimwelekea Mungu wangu kuendelea kumwomba aniwezeshe nifikie pale nitapokamilisha ndoto yangu, ili iwe ni alama kwa vijana wenzangu ndani ya taifa langu kuwa inawezekana ukasimama kwa miguu yako miwili bila kushikwa mkono na mtu, na ukapiga hatua na ukawashika wenzako ambao wameshindwa kupiga hatua kwa sababu mbalimbali zinazowakabili katika safari yao ya maisha. Kwa hiyo tumepata suluhisho la kutosha. Tuna kila sababu ya kuanza kufikiri namna gani tunaweza kuanza kutoka katika hatua A ambayo ilikuwa ni clinic na kuwaza sasa kwenda katika hatua ya pili ambayo ni hospitali yenye uwezo wa kutibu matatizo ya binadamu wengi kwa kutumia mali asili yetu inayotoka ndani ya taifa letu kuwasaidia ndugu zetu waliokuwa ndani ya bara letu. Tunaanza kujiandaa hivyo. Usifikiri sijui kama unaweza ukatamka neno ikawa ni sababu ya wewe kushindwa kufikia katika neno hilo au kutekeleza unayotaka kufikia, kwa sababu jicho linadhuru. Mtu anaweza akakuandama kwa kufanyia uadui kwa sababu tu umetangaza neema uliokuwa nayo. Nalijua vizuri sana na niko makini sana juu ya jambo hilo, lakini kwa sababu namwamini Mungu, namtegemea Mungu, na hapa aliponifikisha ni Mungu, sina shaka nitafika pale napokusudia, na sio muda mrefu tutawatangazia sasa tunakwenda katika hatua fulani ambayo ni hatua nzuri zaidi. Tunaona vijana wanaanza kuimarika, na kitendo cha kuonesha vijana wetu wanaanza kuimarika, tutaanza kufanya vipindi tofauti. Moja ya kipindi tofauti ni kuonesha uhalisia wa kazi tunaoifanya, namna gani tumewasaidia ndugu zetu waliokuwa ndani ya taifa letu kuliko dawa kutoka nje ya taifa letu au zinazotambulika kwa jina dawa za kisayansi au dawa zinazotokana na hospitali. Tutaonesha taarifa ya muhusika kuwa yeye ni muumini wa hospitali fulani, alianza muda fulani, alitumia dawa fulani kwa muda kadhaa. Lakini Kilichomfanya aende katika hospitali hicho ni maamuzi yake au ni changamoto zilizokuwa zinamkabili? Je, alipata mafanikio au hakupata mafanikio? Ilikuwaje akatafuta watu wengine? Ni wa namna gani? Wa maombezi kwa maana wa kiimani zote, au kwa njia ya tiba mbadala au tiba asili kwa lugha zinazoeleka? Au alikuja kwa mtafiti na mvumbuzi wa dawa ya 4A9, na alikuja alikuwa na changamoto gani, na changamoto zimeondoka kwa muda gani? Ni sura ya kipindi kipya ambacho hakijawahi kufanywa na mtu wa mbadala wala mtu mwingine. Naona maprofesa wengi kwenye TikTok na kwenye mitandao mwingine wanajaribu kueleza vyanzo vya madhara katika mwili wa mwanadamu, lakini hawaelezi mafanikio au taaluma yao imewanasuaje kwa kiwango gani wanaopitia kwenye changamoto hizo. Kwa tunakuja kuonesha kuwa tuna nguvu zaidi kwenye kutatua matatizo ya muhusika kuliko watu walivyokuwa wanafikiria. Tunakwenda taratibu, tutaanza na watu 100, tutaita waandishi wa habari takriban 20 kueleza darasa hilo ambalo litachukua takriban saa nzima kwa ripoti ya watu 100. Alafu baada ya miezi miwili au mitatu nitatoa ripoti ya watu 500. Baada ya hapo nitatoa ripoti ya watu 1000. Ya watu 100 hatutofanya kwenye TV, tutatumia TV hizi za kawaida za mitandao kwenye YouTube na kadhalika, lakini watu 500 tutahitaji TV. Kama wakubwa watatubania hapo, watunyime TV hizo ziwaokope washindwe kuja kwetu kwa mwaliko, sawa, lakini watakaye kuja tutatumia kurusha ili Tanzania ione na wajue kuchelewa sio sababu ya kufika wanapotaka kwenda. Tulichelewa sana kutambua dawa za watoto wa wengine, tukazitumia na kuziamini, tukaacha kutambua chetu na kuthamini chetu kwa sababu ya vibaraka wachache kwa maslahi ya matumbo yao na familia zao. Lakini si sasa. Naamini kitendo cha Watanzania wengi kunifata kila kukicha, na si hatuna bango sehemu yoyote ile, maana yake taarifa inakwenda taratibu na inakwenda kwa kasi zaidi. Ndio maana kila kukicha simu ya T.R Msigwa kuipata ni kazi kubwa, kwa sababu watu wengi waliokuwa kwenye kila kona katika dunia wanaona matumaini yao, faraja yao, safari yao mpya ya maisha yao yako kutoka kwa T.R Msigwa. Ndiyo maana tunazidi kuimarika kwa dua zao na maombi yao, wanakuwa imara zaidi na kuwa imara zaidi kutokana na maombi ya imani tofauti tofauti. Kwa kumwelekea Mungu tuendelee kuwa imara ili tufikie katika lengo ambalo sisi tunakusudia. Na lengo tunakusudia ni kumwona ndugu yetu Mwafrika mwenzetu akiimarisha afya yake, akilitumikia taifa lake bila changamoto yoyote ile. Tunajua kuna mtu anaweza kukata tamaa kwa miezi mitatu au minne, lakini akachoka kula karanga na akaendelea kutaabika na madhara ya karanga, lakini ndio uwezo wake wa kuelewa umefika hapo. Wajibu wetu ni kuendelea kumwelimisha. Tumewaelimisha kwa kupandisha vipimo kwenye YouTube, lakini tunaenda kuelimisha kwa kuonesha kazi tunazozifanya au mafanikio yanayotokana na kile tunachokifanya. Ndiyo maana nina uwezo wa kwenda sehemu yote kupumzika na kustarehe. Sina muda huo kwa sababu ya kufikiria ndugu zangu wa Afrika wenzangu, wa Tanzania wenzangu na waliokuwa nje ya bara langu la Afrika, wanawezaje kuondokana na utumwa tegemezi kwenye kila kona ili wawe huru waendelee na maisha yao. Kupima viral load wenye tatizo la ini ambao ni vile vile ni mashaka matupu ni 350,000. Mzungumzaji wangu ananiambia T.R Msigwa, nimekwenda hospitali, si ningependa kutaja jina, kaambiwa 350,000. 300,000 hiyo kama kila siku kula ni shilingi 10,000, maana yake una mwezi mmoja na siku kadhaa. Huoni pesa hiyo inakwenda kumwezesha mwenye kiwanda husika ili aendelee kutimiza lile analokusudia. Endelea kuwasiliana nami kupitia 0752819047. Mungu ibariki Afrika. T.R Msigwa.